Ni ya uongo. Hizo text ni nani amejitengenezea?
Story gani?
Story gani?
Hizo text za Baba Wangechi ni yeye amejitengenezea, tulikuwa na yeye akitengeneza.
Ah, hiyo naye tunajua. Hiyo naye tunajua, sweetie.
Haya.
We are not surprised. Si mara ya kwanza.
Eh, tulikuwa na yeye akitengeneza. Hakuna deni anataka kufungua biashara na hiyo 9K.
Oh. Na hata si niliwaambia comment section, si niliwaambia.
Eh, hiyo text ni kutengeneza, tulitengeneza tukiwa na yeye. Mimi ndo amenisave kama landlady.
Mtu ni mko.
Oh, wewe ndio amekusave kama landlady.
Eh, ni mimi amenisave kama landlady. Hizo.
Hey.
Mtaco-parent kweli ama atamchukua atoroke na yeye pia yeye hivyo.
Hata akitoroka na yeye ni vizuri. Hata yeye aendelee mahali imefikisha. Mimi ndiye nimemtoa mahali pale ni mbali.
Kwani umechoka?
It's true.
Umechoka.
No, it's not a bad idea. It's a good idea by the way. Ama comment section ni ukweli ama sio ukweli?
Wacha nikwambie Kolo, huyo mtoto si Baba Wangechi amemlea, ni TikTok imelea huyo mtoto. Kuna wenye wanalipa fees, naongea na wao. Kuna wenye wanalipanga, wananunua food, niko na namba zao. So huyo mtoto amekuwa akilea from kitambo.
Guys, wenye wanasema guys, unajua guys, the only thing anatumianga ni ati ulikuwa wapi nikilea huyu mtoto. Guys, if you understand Mama Wangeshi's nini, ukielewa Mama Wangechi, guys, Mama Wangechi alikuanga ni ule demu amezelelewa Ocha.
Hakuna mtoto amemlea.
Mimi but then ile time tulikuwa tumeshikwa, niliongea na yeye na nikasikiza story yake. You will understand why. Fafa Wangechi unajua ni .com, alitorokanga na huyu mtoi. Akakuja na yeye Nairobi. Sasa Mama Wangechi hakuanga na means ya kukuja kutafuta huyo mtoto. Unajua tu wale mademu akiwa young venye wako.
Na niko ushago, hata sijui Nairobi ni wapi.
Hakuanga na means ya kuja kutafuta huyu mtoto. Unaelewa? Sasa Fafa Wangechi ameshinda kitoroka na huyu mtoto for the longest time. Hata.
Ask him as we continue, ask him. Ask him the last time he told me he was stuck in terms of his salon. Ask him how much he asked me to help him contribute so that we can start a salon together. And I was like, I don't have people on the ground who are going to watch over the salon. Tell me how much you need for help. And he told me how much, and I told him, give me like a month, then I will send you that money. I sent him about, how much was it? I think I sent him about, was it 8,000 euros?
3,000 euros.
8,000 euros, 8,000 euros.
8,000 euros.
Because he told me he's relocating from the village, he's going to Nairobi, back to Nairobi. He's never lived in Nairobi. He needs to settle out a house. He needs to get the rent for the place, the salon premises. And I was like, okay, I hope this sets you up because I would want to do business with you, but I don't trust you that much. I don't believe you that much because I don't have someone who's going to watch over the business for you. This guy is a con. He's a liar. I can't lie to you that he ever sent me like messages where he was flirtatious or whatever. He never tried those games with me because
Wow. Okay, hold on, hold on. Kindly hold on. Guys, you see this, the way this woman is explaining. Amesema Fafa Wangechi never flirted with her on matters love or anything. Yaani hataki kuharibu jina ya mtu. Anasema tu kweli, yeye alikuwa ameingia hapo kusaidia kama, yani, as a person of concern, kama as a mother. So anasema she never got there as a Fafa Wangechi, maybe mnafikiria alikuwa anamkatia, hakuwa anakatiwa. Sawa sawa. So alikuwa anasaidia tu out of goodwill. Continue.
He was never that kind of person. To me, he'd reach out and be like, oh, this is my baby's unwell, or I have this going, or people on TikTok are attacking me, I need help with this, or I owe someone this amount of money, can you help me to pay? And I did. So later on, I'm looking at it. I remember I sent money when I sent him the $8,000, 8,000 euros that time. Then apparently during that period is when I happened to enter. He had said so many times his mother, the baby's mother is on TikTok. So I happened to have entered Raise's live, and I commented and I asked her, what happened? You guys can just sort this out. Can you take care of the baby? And I remember he texted on that live and told me, please stop commenting. And I asked him why. It's good to meet her. Good to know her.
Oh, the baby mothers. Okay. Huyu Rezi alikuwa live kwa hiyo, alikuwa live na account yake. Ukaenda ukacomment. Daddy Princess akakuinbox akakwambia uache kucomment kwa hiyo live.
He didn't even inbox me. He responded on the live, on the comment section, and told me to comment.
He responded on the comment section of the same particular live.
The same particular I opened. And after that, I remember I went back to his live and I was blocked. I was removed as moderator 2 days later. Because the next, I think after that live, he was traveling, I think, to somewhere. I remember he was sitting in our what is it called? Public transport vehicle, and he was at the front with the daughter.
Comment section, hebu niwaulize, what is 800 €8,000 in Kenyan money. Ndio mjue watu wanapenda uongo.
Amesema €8,000.
Yeah, €80,000 ni pesa ngapi kwa Kenya? Ndio ujue watu ni waongo.
Not 80,000, 8,000.
€8,000.
That is not. Can you stop lying?
Sasa nimwambia kuja na evidence jamani.
I don't got that. I do not
Ah,
1.2.
yourself.
ebu nyamaza kidogo, Fafa Wangechi. Aha.
Just stop being a liar. Can you stop fleecing people of money? I hope that money, I hope you're doing something. I hope you have a project or something. Stop fleecing more people of money. Come on, just come clean, bruh. If you need help with something, just say this is what I need help with. You can't keep doing the same thing, making your child sick, making your family sick.
You know the
Respect yourself. 1 million surely. Ah, that's a big lie. Anyway, enjoy yourself mama. Kuja hapa upate viewers.
Okay.
Kuja upate viewers.
Ah, si viewers nani Fafa Wangechi, umejua we pia we will reject you by force because there's no way more than 10 women.
Haya. Mnaweza dhani huyo mama anadanganya na ni ukweli.
Eh, ni ukweli kwani
Mwiti, Mwiti,
Haya.
wewe umesikia hata venye mama anaongea?
Mwiti, Mwiti.
Mnadhani huyo mama anadanganya? Ni ukweli.
Ah, sikiza Mwiti.
Nilikwambia huyo hata 500,000 alikuwa ana nini?
Mwiti. 1 million. Ah ah, €8,000. Unajua ni pesa ngapi ya Kenya wewe?
No, listen to the way this lady is explaining herself. Amesema vizuri, you are not there to flirt with her, but you are asking for money after every now and then. She used to take you and your daughter for pizza out on Saturday.
How? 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 Eh, mwambie kupea evidence.
Mpaka yani he's even giving explanations mpaka siku mlikuwa kwa gari and everything.
Ah, hapana. Mwambie kupea evidence. Ah ah, mwambie.
Umejua Baba Wangechi, hautatupanga. We will start rejecting you.
No, nilikwambia Chekolo, huyo hata 100,000 atachana na hiyo pia ni kidogo. Ya wasichana wa Gulf imefika milioni 3. Kwanza ninakudanganya, zile kesi zenye zilikuwa kwa DCI zimefika elfu, zimefika nini?
Hey,
Zimefika milioni 3 za wasichana wa Gulf. You thought that I was lying?
guy.
Nikikuja hapa nikwambie. Wasichana wa Gulf wenye walijitokeza ma 100K, ma 150K, ma 20K za wasichana wa Gulf zenye amenini. Unadhani zilikuwa, unadhani ameenda na pesa ngapi za wasichana wa Gulf? Hey, huyo Fafa Wangechi ni hatari.
Saa hii anataka, ndio huyu hapa anataka 9000.
Lakini ama tumchangie, acha tumchangie.
Mwiti nini unachaza hivyo?
Pole.
Mwiti, hebu kwanza nipe 5,000.
Ngoja dakika moja. Pole, ama tumchangieni tu.
Ah, Mwiti we, acha kwa hivyo.
Tajiri, poleni huruma. Poleni huruma oshe. Sipo amchangieni.
Haya, aje. Mwiti, hebu
Juzi alisema ameoa, alikuja kwa live akasema ameoa.
Ya.
Mwiti, hebu anza na dhao.
Ya.
Unajua ni mtu wangu bro.
Wewe Daddy's Princess, mimi nikuulize honestly. Daddy's Princess, mimi tangu nikujue.
Niulize. Ah.
Tangu nikujue wewe Daddy's Princess. Mimi nikuulize hii pesa yote shwali, kwani unapelekanga wapi?
Haya. Pesa gani?
Mimi hata nilikuacha, unaona Mombasa ulikuanga na wamama wazuri. Until ukachukua, unaona kenye ilikuharibia ni nini?
Ni kiki.
Ni ile kwenda Kisii yenye ulienda.
Ni kiki.
Ulirogewa Kisii.
Hapana, sio kisi Mwiti. Ukumbuki ni kiki alikuja wakati nimemaliza nyumba imeisha, akakuja kuingilia katikati ndio. Alafu akacheza.
Si mjengo, lakini sio ubaya yako kupata opportunity.
Kiza. Wewe usikizi.
Unataka kutafuta, unataka kuchukua pesa za bure.
Hapana Mwiti, ni kiki.
Hujui kutulia chini, ukae chini. Unataka pesa za bure. Kama ile siku sasa ulikula pesa za mjengo ya nini?
Na pesa gani nilikula? Hakuna pesa Mwiti nilikula.
Si ile ya watu wa Kisii, mpaka ukashikiwa huko Kisii.
Hakuna. Ah, Mwiti hakuna pesa ya Kisii nilikula.
Ndo nakwambia, acha nikwambie.
Hakuna.
Wewe acha nikwambie.
Hakuna. Eh.
Nikwambie, acha nikwambie kitu, acha nikwambie siri ya hapa TikTok.
Niambie. Eh.
Acha nikwambie siri moja ya hapa TikTok.
Niambie.
If you want, if kama unataka watu wakusaidiange na una nini, just be genuine, imagine.
Na niko genuine, imagine. Kuna watu huwa wananiheshimu.
Do it from the heart, imagine. If you want people to imagine, Daddy, acha nikwambie Daddy's Princess, there are a lot of nice people in this app.
Niambie. Yeah.
Nice people. Watu wengine hata ni wazuri, hata utashangaa, kwani huyu amekuja kanisaidia nini?
Ni kweli.
But let me tell you, hata Mungu ndo akusaidie, imagine. You have to be very very genuine.
I am
Correct.
Na everything unafanya.
genuine Mwiti, and you know that.
Hata shilingi, hata unaona nini, hata mimi acha nikwambie, hata shilingi. Unaona mimi ile siku pekee yake nilishaikula shilingi ya mgonjwa. Nikasema nilikula ni ile siku nilikuwa na pesa za mgonjwa. Unakumbuka yule mama nilikuwa nayo pesa yake?
Yeah.
Nikagongwa macho impromptu, ikabidi nimetumia hizo pesa. Akanitusi nikasema sichangishi tena. Unakumbuka hiyo siku tu peke yake.
Nakumbuka hiyo siku.
Lakini mimi acha kulocha nikwambie, hata kama unanidanganya aje.
Yeah.
Hata kama unanidanganya aje. Mimi nitakwambia pesa yako. Mimi nikikuchangisha hata 60 cent nitakutumia. Uko umenidanganya moja nidanganya.
Lakini sasa umejua Fafa Wangechi shida ni yeye anataka 9000 na hataki kuelezea watu vizuri ni ya nini.
Nitakutumia tu.
Unaona?
Yeah. So so ulikula no mimi guys JOG mimi kuna time unaona time niligongwa macho hapa hospitali.
Nimeelezea. Nimeelezea.
Si kuna time
Ulikuwa
Kuna time Kola anajua hiyo story guys. If you know that story you will know what I'm talking about.
I remember.
Yeah.
Yeah, naijua.
Yeah. Okay, daddy, sasa tueleze Daddy's Princess, unataka mchango ya?
9000 peke yake nilifungiwa nyumba mazee. So nimebakisha 9000 peke yake.
Umejua ngoja.
Tangu ile siku ulifungiwa nyumba.
Si kuna mtu alimlipia hiyo nyumba.
Eh?
Mimi sielewi huyu jamaa man. Kuna mtu alimlipia hiyo nyumba.
So ulilipiwa nyumba, Daddy's Princess?
Nilikuwa na deni ya last month, so yenye imebaki ni deposit ya huu mwezi. Una get?
Like deposit gani?
Sasa
What do you mean deposit? Kwani ulihama?
sikiza.
Yeah.
Deposit yenye imedeductiwa vitu zenye sijui na rangi nini zote inahitaji 9000 peke yake ndio imebaki.
Wait, wait, wait. Kwani deposit yako ulirudishiwa ile so uliingia kwa nyumba ulikuwa na deposit?
Ndio nilikuwa nimekalia sasa huu mwezi, ndio nilikuwa nimekalia huu mwezi sasa.
Sasa wewe unajua uko complicated. So wewe unaona nini? So ungechana na deposit ni ulipiwe ya rent hiyo ulikuwa unalipiwa unalipiwa.
Ha, wewe una kitu uelewi. Sasa hiyo deposit ndio imedeductiwa kwa zile vitu
Yeah.
Yeah.
marangi nini, ya sijui mpaka amebadilisha door, mlango, hiyo lock, hizo vitu zote.
Yeah.
Alafu mwezi nusu sasa.
Na mwezi nusu, sio ni 9K yote.
9 ya nataka tu 9K peke yake.
Okay, ni mwezi nusu aje? Hii mwezi nusu inaongezwa ni ya nini?
Si nimekaa huu mwezi kutoka date 1 mpaka date 15. Ndio nyumba nikapata imefungwa hiyo date 15 sasa. So hiyo mwezi nusu na 9000 kwa zile vitu ziko zilideductiwa kwa nini?
Haya, hebu kidogo. Okay, mwezi nusu ni how much? Nyumba yako ni how much? Tulieni niwaambie huyu jamaa anadanganya. Nyumba yako ni how much?
13.
So mwezi nusu ni how much?
Si ni 50? 6 ni 6500.
65, si ndio?
Unaona? 65, yeah.
Haya, nani Daddy Princess, zile vitu umenitumia total cost ni how much? Guys, comment section, ile screenshot total cost ilikuwa pesa ngapi? Ukiongeza 65 si imepita 9000.
Hapana, si hiyo imedeductiwa kwa 13,000. Hizo vitu nimeweka hapo nimezideductiwa kwa 13,000.
Okay, weka hapa Mwiti aone. Hebu weka hapa watu waone. Weka hizo vitu hapa.
Ebu weka. Acha nikwambie, mimi nilikuwa kwa life fulani akisema ana deni tena.
Eh, hata sisi alituambia ana deni amehama. All of a sudden.
Si ndio? Mimi hata mimi nakwambia. Unajua Daddy's Princess ubaya
Yako ni hiyo. Hauko tu straightforward. Ili tuambie unataka 9K, hauna do ya nini? Kwanga tu straightforward.
Sasa unaona
Haya, kuna hizi vitu zile amesema ni sijui ni lip gloss. Fungua tu.
hizo marangi zote ndizo zimedeductiwa kwa 13,000. Alafu sasa gate rope 12 keys na reba ya fundi 38. Alafu unaelewa sasa?
Okay, sasa okay, hii
Nikuulize, kwani huyu landlord anataka aje na wewe? Hizi vitu zote anakuitisha za nini?
Ndio ninashangaa. Ati nyumba inataka rangi ingine.
Nikuulize deposit ya hiyo nyumba. Okay. Ai, oh, okay, ulishakalia deposit. Kwani unalipa rent how much?
Yeah, 13.
What?
Yeah, mimi hata si okay, hii sielewi.
Nikuulize 12 keys ni za nini sasa?
Sasa
Ati alibadilisha gate, ati amebadilisha gate juu yangu.
hata
Juu nimehama huko. So ameniwekea mpaka ati
Ati jumeama. Oh wait, wait a minute, wait a minute. Huyo landlord ameshikilia pesa za ameshikilia vitu zako ama?
ya ameshikia vitu zangu.
okay, Mwiti hapo
Landlord mgani ameshikilia vitu zako mpaka saa hii?
tulia
Do you know that is crime?
Haijaamua.
nikuelezee Mwiti.
That is a crime.
Tulia nikuelezee.
Yeah.
Wait, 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 Kolo, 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 wait, wait, let me. Kama uko hapa na uko kwa rentals, guys, a landlord ana right yoyote ya kushikilia vitu zako.
Walitoa vitu kwanza si huko, kama si huko usisahau. Kama si huko nyumba
And hadi 3 months zifike, guys, until 3 months. Kama maybe hujalipa rent ya 3 months.
Yeah.
Any landlord ana right ya kushikilia vitu zako whatsoever. That is kidnapping. Amekukidnap.
But I'm for real, I'm serious by the way.
Kwenda kwa watu wa that is true. Kwenda kwa wale kwa watu
Okay, Mwiti, wacha
Yeah.
wa housing, watu wa housing.
nikuelezee. Wacha sasa nikuelezee. Umejua Mwiti, nilipigia caretaker na uyenye caretaker in question. Hii story nilikuwa nimehandle kitambo. Nilipigia caretaker Mwiti, caretaker akasema kuna vyombo, carpet na manguo kidogo, vitu tatu za huyu jamaa.
Yeah.
Amesema huyu jamaa mpaka TV hazikuwa, mpaka ufa hazikuwa. Saa hii anasema caretaker kuna TV yake.
Ah ah. Wewe Fafa Wangechi. Fafa Wangechi, si mimi, acha nikwambie.
Mwiti.
Mimi nilikuwa kwa alisema mpaka ni sina deni na ndo nahama kidogo, nahamisha vitu kidogo kidogo.
Kolo, kwani mimi Fafa Wangechi nakuanga na story different different kila siku. Mimi kuna time yenye nilikuwa natukana ule nini wake. Kuna time nilikuwa natukana huyo caretaker wake.
Aki munipe ai Kolo munipe
9,000 miti yake, nataka 9,000 peke yake.
Huyu anatuchezea akili huyu naye.
Ah, we napima akili ya watu bana.
Hapana.
Huyu anatupima akili. Fafa Wangechi, ndio maana nakwambia, imagine just be genuine with whatever
Ya pima.
Na
you are.
Sasa una sasa nimeona kama
hata waisaidika mazee.
Hata waisaidika.
Kama unataka kusaidika kwa hii app ina change life za watu. But you have to be so very genuine.
Sasa unajua niko na haki, niko na stress.
Just kuwa genuine.
Hamunielewi. Mnielewi walai, ni stress walai. Msicheze na mimi, niko na depression.
Stress ya nini? Hebu fungua kamera tukuone.
Exactly. Fungua kamera.
Bwana mimi niko na depression wala.
Fungua kamera tukuone.
Hamunielewi. Wenye mnasema ni dropiwe, kwani niko kwenu si dropiwi.
Fungua kamera.
Tena umeanza umang'aa.
Eh?
Sio umanga.
Umeanza umang'aa tena.
Sasa wananiambia ni drop, kwani niko kwao? Kolo niangusha.
Sasa si hao ndio watakuchangia.
Nilienda kwake amefunga comments, watu wa comment kwake. Nimetoka kwa live yake.
Oh.
Amefunga comment section.
Oh. Okay, umeanza ile tabia ya 2020. Umeanza tabia ya 2020
ile ya kutukana watu ukichangiwa.
Kaiwe.
Umeanza ile tabia, umeanza ile tabia.
Fafa Wangechi, fungua kamera.
Ai, haifunguki.
Bana, wacha kupima kile. Wacha tutakushukisha na tuendelee na
Fungua. Anatuchezea akili huyu.
I swear.
Lakini all in all Kolo, mimi kenye nampea heshima tu ni kulea huyo mtoto mpaka akafika penye yako.
Si rahisi. Umetoka nje kwa balcony.
Mimi nimekuwa tu hapa all that time.
Ai, bana huyu anafikiria watu ni.
Acha mambo. Wacha mambo,
Umefungiwa nyumba na nakuona ndio huyu uko hapa.
Nimekuja kuona mtoto mahali nimemweka kwa beshte yangu. Si mi by the way, on kama hii.
Aki Fafa Wangechi. Fafa Wangechi, mimi nakwambia wewe enda kwa madhabahu, enda kwa Pastor Ezekiel akupee mafuta ya upako.
Niambie. Ezekiel ni muongo. Huyo afadhali, huyo ni muongo.
No, by the way, you need it. Nakwambia wale wasichana ulikuwa unanyonga nao unawadanganya, utawaoa wagal.
Na
Wamekuroga.
Wewe. Wamekuroga.
Kwani kunyonga na mtu ni kumaanisha mimi sijanyonga na mtu.
Unajua ulikuwa unaendea airport, ulikuwa unaendea airport una nini, mnakula pesa alafu unawafukuza.
Mimi nakwambia uchawi ni kitu mbaya sana.
Yeah, by the way, Mwite anasema ukweli. Kuna msichana aliambia the same thing.
Haya.
Achana na Mwiti.
Hiyo pesa ya unajua venye hao wasichana wana working hard, they really work themselves out.
Ah, Mwiti wanapeaga mtu roho safi. Hakuna mtu we.
No, but unajua unawa promise love. Alafu ukikuja
Ja, unapata uko na bibi wengine wa sita.
Love iliisha kitambo na
Unaona nini? Unapata kuna uko na wengine wa sita, unawa disappoint.
mapenzi iliisha kitambo Mwiti, hakuna mapenzi.
yeah.
Mwiti muulize sasa mtoto ako wapi?
Acha nikwambie kenye najua about huyu
Mwanaume. Kolo, hata sifai kumuuliza mtoto wako wapi. Huyo mtoto wake ako very responsible na huyo mtoto wake. Hiyo ndo nampendea tu. Hapo ndo nampendea, hata si lazima umuulize, unajua tu mtoto wake ako safe.
Mtoto wangu ako sawa. Mtoto wangu ako sawa.
Hata kama anapitia shida gani, mtoto wake anapenda mtoto kama kitu kingine.
Mtoto wangu yeah.
Mtoto wake ako safe
tu mahali.
Yeah, mtoto wangu ako sawa kabisa.
Hiyo ndo nampendea tu, hiyo ndo nampendea na kuna nini kwa hizo vitu zote anafanyanga.
So manzi niko serious, si ati niko joke, sio serious, niko serious by the way.
Nataka wafunge shule nimpe mama yake.
Unataka kupea mamake mtoto?
Eh, nataka wafunge shule.
Ah, na umekuwa mzuri siku hizi.
Si ndio sasa utafanya nini Mwiti? Maisha kiukalia, si unapea mwenye unaona kama ako responsible hata kama anakuchekelea.
Lakini sasa mtako parent kweli ama atamchukua atoroke na yeye pia yeye hivyo.
Hata akitoroka na yeye ni vizuri. Hata yeye aendelee mahali imefikisha. Mimi ndiye nimemtoa mahali pale ni mbali.
Kwani umechoka?
It's true.
Umechoka.
No, it's not a bad idea. It's a good idea by the way. Ama comment section ni ukweli ama sio ukweli? Hizi ni kuchoka.
Ah ah, it's a good idea. Si ndio comment section? Uliza comment section watajua.
Yeah, but acha nikwambie, but then ni good idea. It's a good idea. Alafu unajua pia mtoto wa msichana anataka sasa mama yake.
Yeah, at least.
Ndo amfunze how to be a lady.
Yeah, that's it.
But it's a nice idea, by the way.
Ah, next week wakifunga shule I want nikio ndio nimpeane at least hata mimi nipumzike.
But acha nikwambie Fafa Wangechi, acha nikwambie pia wewe unajua nini Fafa Wangechi?
Nitafute passport niende Qatar.
Pia wewe ni venye ulikuwanga una pretend hard to get. Unaona huyo mama si alikuwanga job. Ungemwambia kwa nakutumia pesa fulani
Nani
Kulea watoto, ungempeleka kotini.
Hapana, no.
Sio ndio uko na mtoto.
Mwiti, kuna vitu zingine, wacha nikwambie. Mwiti, unajua mambo ya kesi.
Yeah.
Mambo ya kesi wakati tunasemaga mwenye unakimbiza na mwenye anakimbizwa hakuna mwenye
Yeah. Yeah.
hatachoka. Okay? Hakuna mwenye hatachoka.
Yeah.
So it doesn't make sense na unaenda kwanza kukesia mtoto wako. Usiwahi kesia mtoto wako. Kama hataki kuwa responsible, wachana na huyo mtu.
Yeah.
Even ladies nawaambiaga hata kama huyo mwanaume aliruka hiyo mimba na hataki kuwa responsible, wachana na yeye.
Yeah.
Usimforcie mimba wenye unajua kabisa alikuweka. Don't force that person.
Yeah.
Kolo unaambiwa
Namwangalia hapa.
unajua
Kasarani police station.
Fafa Wangechi alipanda hivi, mimi nikapanda nini, huyo mama Wangechi akapanda.
Hivi ndo nililala police station, Kasarani police station. Hivi tu.
Kwani ulifanya nini? Hiyo
Ah, Mwiti
Si mimi niliambiwa ati
siku uliongea nini?
Naingilia story za watu wawili. Ati naingilia story za ati ni kwanza niliulizwa wakitombano nikajibu, nikashindwa kujibu.
Mwiti alitusianaga.
Nikaambiwa kijana ingia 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 ingia.
Aki Mwiti, aki Mwiti unakuwaga funny.
We niliulizwa swali tu mbili nikashindwa kuongea.
Na Mwiti ndio huyu hapa.
Yeah. Mama Wangechi.
Yes, Mwiti.
Nikuulize, simulie tu huo mtoto wa nini kama Fafa Wangechi ana struggle sahi.
Unajua shida mna deal na mtu akiwa kwa live kama sahii anaongea vizuri.
Yeah.
Tukienda live ananitusi. Alafu sikukataa kulea mtoto na hata akinipea huyo mtoto sihitaji usaidizi yake. Sawa sawa.
Yeah.
Alifanya nikatoka kwetu nikakuja kuishi Nairobi ndio niishi na mtoto. Wapi? Nilikuja nikampeleka hadi Kilimani police station ama Milimani.
Yeah.
Sasa tukaandikishana, akasema hapo mtoto ajui mama yake, so hakuna vile atachukua mtoto. Akaambiwa sawa basi. Nikaulizwa kama mtoto akujui hakuna vile utamchukua, so we amia Nairobi karibu na yeye, every Saturday, every Friday chukua mtoto, Sunday unarudisha kwa baba yake. That was last year August.
Yeah. Yeah.
Na akaambiwa ruhusa ya December ni long holiday, mama akae na mtoto one month, wewe ukae na mtoto one month. January mimi ni move in na mtoto.
Yeah.
So mi after nimekuja Nairobi, nikimpigia simu hataki, ashiki, ama ananiambia niende kwake ama akuje. Sasa ananiambia ati akuje kwangu akae na mtoto mpaka mtoto anizoee. Tuliandikishana hivyo? Hapana. Hmm?
Ati uende kwake ama kuje kwake?
Eh, ati akuje tukae kwangu mtoto anizoee ama niende nikae kwake mtoto anizoee.
Ola anakutaka bado. Anataka kupachika mwingine atoroke.
Hey!
Guy. Guy, ati
Anataka kupea mimba ingine huyo.
Akuje kwako muishi na yeye na mtoto.
Eh, ndio mtoto anizoee niishi na yeye.
Huyo ni kama anataka kukupea mimba ingine.
Hiyo ina make sense.
Unajua Mwiti, kuna kitu moja
Huyo ni kama
Sitawahi fanya. Unasikia? Mimi si Karangu wa Muraya.
Nipewe mimba, nipewe mimba na hii ndio imekuwa shida. Ai.
Mimi si Karangu wa Muraya nikuja kubishana na my ex hapa. I don't do that. Siwezi fanya.
No, but
Haya, ona sahi, sikia Mwiti, sikia, wacha nikwambie Kolo, huyo mtoto si baba Wangechi amemlea, ni TikTok imelea huyo mtoto.
unajua that is princess. Hata hiyo wacha
Kuna wenye wanalipa fees, naongea na wao. Kuna wenye wanalipanga wananunua food, niko na namba zao. So huyo mtoto amekuwa akilea from kitambo.
guys, wenye wanasema guys, unajua guys, the only thing anatumianga ni ati ulikuwa wapi nikilea huyu mtoto.
Hakuna
Guys, if you understand Mama Wangeshi's nini, ukielewa Mama Wangechi, guys, Mama Wangechi alikuanga ni ule demu amezelelewa ocha.
Hakuna mtoto amemlea.
Mimi but then ile time tulikuwa tumeshikwa, niliongea na yeye na nikasikiza story yake. You will understand why. Fafa Wangechi unajua ni .com alitorokanga na huyu mtoi. Akakuja na yeye Nairobi. Sasa Mama Wangechi hakuanga na means ya kukuja kutafuta huyo mtoto. Unajua tu wale mademu akiwa young venye wako.
Na niko ushago hata sijui Nairobi ni wapi.
Hakuanga na means ya kuja kutafuta huyu mtoto. Unaelewa? Sasa Fafa Wangechi ameshinda kitoroka na huyu mtoto for the longest time. Hataki mama yake. Sasa alikuwa anatafuta huyo mtoto hata before.
Ametafuta mtoto kuanzia 2020 tangu mtoto azaliwe huko. Ni Fafa Wangechi amekuanga tu ameshinda akimsumbua. Kama umefuatilia kesi yao kuanzia kitambo.
Alafu Mwiti, ona, unaona last time tukiandika hiyo agreement last year, alisema yeye ako na boutique kubwa sana, sijui Kawendani ama Kawasukari, ako na boutique, ako na salon, ako na sijui kinyozi, sijui nini. Alisema ako na vitu mob. And then akasema, akaambiwa asipost mtoto. Hata agreement iliandikwa vizuri sana, asiwahi ingia live na mtoto na asipost mtoto TikTok. Akasema mtoto wangu ako na brands mingi, ana advertise TikTok, sijui nini nini. Akaambiwa basi it's okay, mtoto ako na brands, okay, do a video post, but usiingie live na mtoto. Hmm? Mpaka huyo mama alimwambia kina Diana Bahati wako na watoto na wako na brands mingi sana, you just do a video and post na utate nini.
Okay, sasa umejua kitu inanistua nini? We mwenyewe unaona aje? Unaona umejua Fafa Wangechi hauwezi wacha huyu mtoto. Okay?
Alafu aisi hata mtoto, unaona saa hii Kolo venye ana nyumba, venye ana nyumba, mtoto saa hii ako kwa mtu mwingine.
Hawezi acha mtoto, acha nikwambie, Fafa Wangechi hawezi acha mtoto kwa nini?
Yaani anaona heri mtoto aende akae kwa stranger, but asikae kwa wangu.
Okay, Rezi, niko na swali moja kwako tu. Sorry kukucut short, niko tu na swali moja kwako. What was the main issue yenye mlikosana na huyu jamaa? Because kama ni mtoto, you seem to be a good mother.
Hati it's a long Johnson, it's a long story.
Kidogo tu, kidogo tu.
Na hata siwezi nikakuelezea.
You seem to be a good mother, sawa? And both of you, you want the best for this child. Now, what is the main issue yenye inafanya hamwezi elewana mkae mahali pamoja you discuss, because you both have good intentions ya huyu mtoto?
Aya, reason why Wilson, wewe
Number two, the last question is
Sweet, hata uchunge huyu Jackson simuoni vizuri sweet. Rezi, uchunge huyu Jackson pia simuoni vizuri.
Okay, so the last question ni hii. This guy seems to love you. Mimi nataka kujua bado unampenda ama uko na interest na yeye?
No. Simpendi. Reason why ni mtu mkora, number two ni mtu narcissist, ni mtu toxic, ni mtu hawezi badilisha maisha, mtu hana maisha in short. Nakaa aje na mtu hana maisha? Hmm?
Okay, sawa.
Like juu Jackson ni mtu amtapanga hii. Leo mnaweza fungua duka, kesho aiharibu hiyo duka amalize hiyo pesa. Kesho anunue kiti, the next day ako nje ameenda kuuza. Amekuja TikTok amepata 100,000, ameenda amespoil watu, anarudi nyumbani na mikono tupu. Pesa yake inaenda wapi? Pesa yake inaenda wapi? Unakuta anachukua dem, anamfanyia shopping ya 50,000 mpaka dem haamini.
Ah, hiyo ni umalaya sasa.
Pesa yake inaenda wapi? So utaishi aje na mtu kama huyo?
Sawa sawa, understood. Haya, poa.
Yeah. Sawa.
So okay, wewe okay, Mwiti, kina kitu sasa sielewi.
Yeah.
Huyu naye anataka mtoto under what grounds? Na umejua mtoto, nimekuambia baba Wangechi analea mtoto na mtoto pia analea baba Wangechi. So ukichukua huyu mtoto ama hawezi kupea rahisi na una
Unajua ukichukua mtoto Fafa Wangechi kuisha, atakula wapi? Atakula wapi tena? Wewe unajua ni kitega uchumi unatuna nini? Unajaribu kuharibu mboka. Shida hata si mtoto, mtoto angekuwa amekupea kitambo. Hata nikwambie sweetie. Mtoto angekuwa amekupea kitambo. Ni venye ni kitega uchumi kwa sasa.
Alafu mwiti kitu inanibo, kitu inaniuma, mbona achukue Wangechi peke yake? Huko kwao ako na watoto waliwaacha huko. Mbona asiende kusanya hao wote wakuje watumie hao watoto kunini? Kupata pesa. Mbona ni Wangechi peke yake?
Si TikTok wanajua Wangechi peke yake.
Ah, anafaa aende alete hizo hao wengine. Ndio pesa hata ikue mingi basi.
Wangechi ni kama multibet yake haki. Sasa ndio maana unaona anamkatalia. Eh, uzani hata anapenda kulea mtoto by the way.
Juu Mwiti, umejua kwa sababu nimemuuliza hivyo ni juzi Fafa Wangechi alikuwa nje usiku kwa live yangu akilia amefungiwa nyumba. Nikamuuliza na mtoto wako wapi? Nikashindwa mbona sipee mama yake mtoto for the time being kama mambo haijakuwa sawa, akae naye hata one week akijaribu kusettle as a man.
Apeane mtoto achangiwe rent na nani? Si tunachangianga mtoto rent sisi.
Hata nikwambie Kolo, niliendanga shule kusalimia, akasema hakuna mtu mwingine kama sio yeye, anaulizia Wangechi, hakuna mtu atakanyaga hiyo shule. Mpaka nikapigiwa shule na director, nikaambiwa sasa mambo zenu mkamsort huko usikuje shule. Hmm? Alafu Kolo nikwambie, akiambia mtoto anipigie simu, unasikia anamwambia mtoto anipigie simu, nimeshachukua simu.
Mtoto anasema tunataka kutoka, sijui tuende tukule pizza, ututumie 1,000. Alafu anarudi anauliza daddy ni 1,000. Hmm?
Yeah.
Huyu ni gaidi. Atiambia mami unataka 1,000.
Hata si mami, mtoto anakuambia auntie, sasa
Six comment. Six ako wapi? Six a comment please.
anaambia
So in short, mtoto ndio kitega uchumi.
mtoto, unasikia mtoto anakuita auntie, umesema ati daddy, umesema nimuitishe ngapi? 1,000. Alafu mtoto anarudi anakuambia tuma 1,000 tunataka kuenda.
Guy. Aya, Shix ongea. Hebu tusikie ushix. Unmute. God above, God above, hebu nimalizie live goal. So Mwiti, huyo akipewa mtoto mnasema mboko ya Fafa Wangechi imeisha. Hatukatai. Na huyu naye ni mama, she has a right to the kid. So wewe Rezi, what other means are you going to have kupokea mtoto wako? Because TikTokers ndio hii wanamkwambia they are helping Fafa Wangechi because of Wangechi. In fact, it is the Wangechi that has made Fafa Wangechi be who he is right now. Si ni kweli?
Yeah, very, very true, very true.
Yeah, sasa wewe ukimchukua huyo si ni kama kuchukua nyota yake. Ni kama sasa kutoa Cindy kwa ni kama kutoa Cindy kwa King Master.
Sasa unaona hata hiyo nyota tena, hiyo nyota tena iko
Unaona, utakuwa umemaliza King Master ama utakuwa umemaliza one of them. So what do you think? Utafanya aje? Uta co-parent kwa mdomo ama I don't know.
ni mtu huwezi fanya co-parenting tena, like ushajua mtu toxic. Ni mtu angekaa chini tuseme ni co-parenting, weekends nachukua mtoto, kama ni mimi nalipa fees, nilipe fees, kama ni nini ni mimi nifanye, yeye afanye side yake, si ndio? Juu hata hiyo agreement tuliandikishana ilikuanga yeye juu anaishi na mtoto, ampe mtoto shelter na food.
Six, oh, fungua kamera.
Unasikia mtoto?
Saseni,
Poa, Six, ongea.
Poa sana Shix.
hiyo story ni ya uongo. Hizo text ni nani amejitengenezea?
Story gani?
Story gani?
Hizo text za baba Wangechi ni yeye amejitengenezea, tulikuwa na yeye akitengeneza.
Ah, hiyo naye tunajua. Hiyo naye tunajua sweetie.
Haya.
We are not surprised. Si mara ya kwanza.
Eh, tulikuwa na yeye akitengeneza. Hakuna deni anataka, anataka kufungua biashara na hiyo 9K.
Oh. Na hata si niliwaambia comment section, si niliwaambia.
Eh, hiyo text ni kutengeneza, tulitengeneza tukiwa na yeye. Mimi ndo amenisave kama landlady.
Mtu ni mko.
Oh, wewe ndio amekusave kama landlady.
Eh, ni mimi amenisave kama landlady. Hizo text ni za kitambo.
Hey! Wacha nichekeshe. Wacha hii mpaka nichekeshe for the first time. Guy, wewe ndiye amekusave kama landlady.
Eh, ni mimi.
Na umejua nilikuwa that is why alikuwa na mdomo na hapo ataka nimuulize swali.
Alikuja huku kwangu jana tukatengeneza hizo mambo. Anataka kufungua kibanda juu ameona hakuna biashara inaingiana.
Okay, fanya aje? Fanya aje? Unaweza piga screenshot ya hizo text kwa simu yako tuonyeshe.
Text tulikuwa tunatengeneza kwa simu yake, ako na line nyingine.
Hii.
Eh,
Master.
Okay, kitu kidogo tu, something smaller.
tulikuwa na yeye jana.
Huyu Rezi, swali moja tu kwako. You know, I know Kenyan laws. Eh? Mtoto anafaa uchukue mtoto ukiwa na 18 years ndio anaweza decide mahali penye anaenda. Under which grounds? Eh?
Wacha nikujibu Jackson before umalize. Ilibadilishwa 2022, every parent is allowed to take care of or kukaa na mtoto, either the father or the mother, no matter what. Kila mtu ako na right.
Okay, wewe kitu yenye ilikuweka nje kwa hii kesi ni gani?
Hakunanga ile ya mtoto amalize 18 years.
Ni nini ilikuweka nje kwa hii kesi? Because if you are in your right mind of state and you are capable of taking care of the kid, you can discuss about the nini custody of the mtoto until afike hiyo miaka. Now, wewe ni nini ilikuweka nje?
Tulisha Wewe Jackson, tulishafika mpaka kotini, tuko na agreement. Ni venye hataki kufuata hiyo agreement.
Fafa Wangechi ndo toxic Jackson, hivyo ndo anamaanisha. Anasema Fafa Wangechi hataki kuendelea na kenye walikuwa wameagree nayo.
Eh. Alafu baba Wangechi ni pretender. Saya kuja hapa anajifanya mafuta. Akishatoka hapa anakuambia hakuna kitu utaniambia na anafanya venye anataka.
Okay.
Hmm?
Like Kolo ingekuwa ni mtu sober minded, tungekuwa tunasaidiana na mtoto angewahi fika TikTok, hata akuwa anakaa na yeye, nikuwe natuma changu, nikiwa nayo natuma nasaidia mtoto because mtoto ni wangu. Hmm? Nani atamsaidia mtoto wangu kama si mimi? Na mimi ndio mama yake, nilimzaa. Hmm? Niko na mwingine naishi na yeye, anaenda shule, tunakula, tunalala. Hmm? Huyo mwingine mmoja atanishinda kulea Kolo surely? Hmm?
Okay, na sasa nikuulize tu.
Alafu
Wewe ni mama mtoto, the legal mother to this kid. Na mtoto inasemekana Fafa Wangechi hawezi wachilia juu ni kitega uchumi. Wewe mwenyewe umesema you don't need Fafa Wangechi kulea mtoto, unaweza mlea bila Fafa Wangechi. Si ni kweli?
Yeah.
Therefore, what is the way unaona aje? Unataka tu muendelee kukaa hivi? I don't know.
Hapana, unajua shida ni mtoto anaendelea kuteseka.
Kolo, kuko hivi,
Like for now mtoto ako kwa wenyewe, hatujui ako kwa nani, kwa
Kolo,
Yes.
stranger.
kuko hivi, Baba Wangechi anataka kurudiana na huyu mama Wangechi juu anaona hawezi pata pesa ya rent, ndio maana anamnyima mtoto.
Exactly. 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 That is my point. Nataka kurudi na huyu juu huyu ndo anajua ndo nyota sasa.
Yes.
Huyu unaona kila wakati unasikia mimi nataka kumrudishia mtoto.
Hivyo venye ana complain anasema ati akuwa anaendanga kupeleka mtoto huko akiwa ni juu anataka kurudiana na huyu Rizi.
Oh.
Juu baba Wangechi amekosa pesa ya rent kabisa and nothing is working for him. It's all a plan. Hakuna 9K yoyote anatakikana, msidanganywe.
Sasa na hiyo kibanda amekuwa akiuza sukuma,
Umejua na Mwiti alisema kitu kama hiyo.
Anataka kukuja kuishi na wewe juu ameshindwa kabisa kuishi Nairobi.
alikuwa anauzia kwa nani?
Hata alikuwa ananiambia anataka kurudi Gishagi.
Sasa kwangu hakuna nafasi, ajue hivyo. Nafasi iko ni ya mtoto peke yake.
So sasa anataka kutumia huyu pia kama kitega rent.
Eh, ndivyo anataka.
Oh, hii TikTok utatumika vibaya.
Yes. Yes.
Ama tu mnaweza coexist, mchukue hata mrudiane.
Ah, kuja tu kwa guest na uongee.
Rezi, si mrudiane tu, mrudiane mpendane.
Yeah? Siwezi, Mwiti, ukishatapika unairudisha.
No, like sio mtoto anahitaji baba na mama, like we become a family. Imagine you can coexist.
Hatuwezi rudiana sababu ya mtoto, never. Mnataka tukae kwa street na watoto?
Lakini Mwiti, kuna kitu sasa nimeelewa hapa yenyewe. Okay, Fafa Wangechi something we all know, TikTokers wote tunajua mambo ya rent imemsumbua. So kama inaweza kuwa anataka kurudia huyu, that is why he's trying to cohabit this one. Anasema tu kuja tukae ama nikuje, kuja tukae ama nikuje tukae. Inamaanisha he is trying to get close to her in the name of wapate ile isaidizi. Haya, huyu naye dada anasema hawezi mrudia because of his toxic nature being Fafa Wangechi.
Koro, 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 kindly. Tafadhali, kwa heshima, kwa heshima tafadhali. Can we stop discussing about my baby? Mtu aongee vitu zake.
Wewe acha kutuambia discussing. Unaona umetuletea unataka nini? Unataka tuchangie na nini na ni uongo.
Ngoja mtu, ngoja mtu.
Kwa nini umechora message? Kwa nini umechora message?
Nimesema na nani? Haya, nimekuja
Usitushautie what to discuss and what to discuss.
juu ya Shiko.
She is our baby too. She is our baby on TikTok.
Okay, okay, Mwiti.
Sisi ndio tumelea huyo mtoto.
Haya, ni sawa. Nimekuja juu ya ngoja, nogo, nimekuja juu ya pandisha Shiko.
Usitutishie. Usitutishie bwana. Don't tishia us.
Ah ah, rudisha, rudisha.
Bwana kushautia.
Nimekuja juu ya Shiko.
Huyo mtoto sisi ndio tumelea bwana. Usijaribu kutuambia ati tusimdiscuss. That is our baby.
Okay, sawa.
Hata kitu chote kimfanyikia saa hii. He is our TikTok baby.
Eh, haya.
He is no longer your child.
Haya, sawa. Mwiti, nimekuja juu ya Shiko.
Yeah, thank you.
Amesema tulichora naye. Hebu akuje hapa. Mbadilishie Shiko, asitoroke juu nimekuja. Mwambie rudisha Shiko. Wewe anasema ati nilitafuta naye. Nataka atumie Kolo, the shirts nimemtumia, atumie Kolo. Hizo shirts anasema tulidraft na yeye, atumie Kolo. Kolo kuja. Kama unataka viewers manzi, kama unataka followers, wacha kukuja na mambo za mtu juu eti uonekane unajua kuongea. Wewe unajiita Shix, hata sijui Shix ni nani. Mimi hata shame on you. Huna hata picha yako kwa wall yako, huna hata followers. Unatafuta followers na mimi maembe hii. Kuja hapa uniambie tulichora na wewe hizo. Tulichora na wewe wapi? Pandisha hiyo Shiko. Nimekuja juu ya Shix. Pandisheni hiyo Shix Mwiti.
Aya, acha Kolo akuje. Na wewe nikuulize, lakini wewe nani mama watoto hapa nayo ni kweli umevumilia.
Huyu ni mwanaume anatukanana hivi. Imagine na kukupiga, sasa anaweza kupiga hata ngumi kwa nyumba.
Mwiti, wacha maneno.
Umevumilia haki. Pole pole baba watoto, do you understand?
Ngoja, ngoja Mwiti. Ngoja Mwiti, ngoja.
Mbona unadanganya na tulikuwa na wewe jana?
Tuende nalo.
Tulikuwa nawe jana?
Ndio side chick ameingia.
Umesema unataka kuja kutengeneza pesa TikTok. Si tulikuwa na wewe jana tukitengeneza hizo text?
Ngoja, ngoja. Mlikuwa na nani?
Tuende nalo.
Tulikuwa na wewe, si uko na WhatsApp mbili kwa simu? Tulikuwa na wewe tukitengeneza hizo text tukijichat jana.
Haya, hebu oya, ati nikijichat. Umesema tulikuwa na wewe.
Tulikuwa na wewe ukisema venye unataka kurudia Rezi.
Niko wapi? Haya, niko wapi? Ni sawa, niko wapi? Ya, niko wapi?
Unasikia?
Niko wapi?
Ulikuwa unasema unataka kurudia Rezi.
Ah ah, shut up. Nikurudia rizi.
Wewe, wewe, wewe.
Wewe na ngoma. Ni Joker matahiko.
Mimi sitadanganya.
Hebu fungua, okay, fungua kamera, hebu fungua kamera.
Sitadanganya tena. Nimechoka kudanganya.
Haya, fungua kamera.
Sitadanganya tena. Hizo text ulijitengenezea jana.
Fungua kamera. Si uleta evidence mama. Si usome namba zangu.
Hizo text ulijitengenezea jana. Uko na WhatsApp mbili kwa simu. Wacha kudanganya watu, baba Wangechi. We were with you yesterday.
Soma, ulikuwa unataka unaitishwa evidence, peana evidence.
We were with you yesterday. You even came with your
Peana evidence.
Chicks, Chicks mlikuwa na yeye wapi na mtoto ako wapi?
baby. You came with your baby.
Tulikuwa naye wapi? Tulikuwa naye wapi?
You came with the baby.
Wapi?
Kwenye tulikuwa na wewe jana. Kubali.
Goja. Nugu, shut up. Tulikuwa naye wapi?
Si uko na WhatsApp mbili kwa simu?
Na mtoto. Ah ah. Tulikuwa
Ukweli ama
Kwani mama watoto anamtetea?
naye wapi?
uongo? Si uko na WhatsApp mbili kwa simu?
Hiki kinataka tu kipate followers. Mfollow ni tu, mfollow tu guys. Wacheni naye, anataka tu followers.
Si uko na WhatsApp mbili kwa simu, baba Blesso? Wacha kudanganya.
Mfollow tu, mfollow ni guys. Unaulizwa swali rahisi, tulikuwa naye wapi? Answer the question. Tulikuwa naye wapi?
Ah, huyu naye shika yako na nyege. Huyu akona ala kitu. Huyo nani wazimu. Huyo ni wazimu wa TikTok.
Mwiti, Mwiti, si unaona alikuwa anataka followers.
Huyo ni wazimu wa TikTok. Huyo hana evidence. Yeah, alikuwa huyo tunasema alikuwa anataka tu kuchangia story.
Alikuwa anataka followers. Alikuwa anataka followers. Nani Kulo?
Yeah, anasema alikuwa anataka kuchangia tu story huyo.
Shikuwa ametoroka, ametoroka tena. Hajielewi.
Yeah.
Fafa Wangechi ni mkora. Because I'm trying to see the profiles of these two landladies are different ones. Kwa sababu I don't know. Alafu venye anatatisha landlady ananitumia message zenye zingine ziko deleted. Unaona? So mimi kuna kitu sielewi. Kuna kitu sielewi hapa. Aya, what agreement ilisema kwamba she can access mtoto. Fafa Wangechi naye anakuja na idea ya wachukue mtoto waende waishi. Winnie sema.
Nakwambia nyumba za huku ni za hakuna, ni za agent. Hiyo ni uongo. Na hata kwenye huwa anaenda kukatakatia boga ni mama mwenye ununulia, anasema wacha niingie live, wamama wa Saudi wanitumie nini pesa, na mkitaka evidence hata naweza mpiga picha akikatakata hizo mboga. Huwa anaingia live na anaishi hapa one bedroom. Ache uongo na wamama, hata mahali anaendanga hapo kwa salon ni uongo.
Hmm?
Eh, anakuwa muongo, anataka atumiwe pesa. Hakuna venye anata.
So mnakaa
Unaona hata akienda hosi anaendanga Medrex, anasema anazifanya ako mgonjwa. Hiyo Medrex iko hapa tu Kihunguro. Unaona? Akienda hosi hakuna kugonjeka, si ndo mchange pesa. Ni mjanja hata kwenda venye anaendanga hapo kuuza viatu pale Kihunguro stage. Hizo viatu zinakuanga za fei.
So anaendanga anaingilia kwa biashara ya mtu, anasema ni yake, ni mara nini nini.
Asubuhi. Eh, hata huyo mama si yake. Hata nani anaweza mlipa Kihunguro? Nani huwa analipa ati mtu akatakate boga? Hakuna, anataka aingie live. Hadi wamama husema si huyo kabla anunue boga anakuja kuingia live nayo. Ni uongo.
So huwa anaingia live akikata mboga.
Eh, hata akipika chapo hapa asubuhi anasema anaendanga tu ndo aingie live muone tu ni hard working, lakini ni ile kunyemelea, hakuna kitu.
So chapati ni zake.
Si zake, si ni za hoteli yenye iko hapa Kihunguro.
Aya,
Apikangi kila yenye anaendanga hapo kwa Kihunguro hakuna
we ngoja. Kwa hivyo huyu jamaa si ati chapati guy. Si alisema yeye kuna biashara ya kupika chapati.
yenye anapika, maybe yenye anapika kwa nyumba, lakini yenye anatokanga hapa nje kwa ni nini, kwa hoteli si yake, ni ya mwenye hoteli. Hakuna, si yake ya hoteli.
Anaendanga hapo asubuhi na aliacha. Saa hii ni viatu asubuhi.
Siku hizi naye apikangi chapati asubuhi, hiyo naye ni ukweli.
Si alikuwa anaenda hapa Kihunguro anaambia mtu acha niingie live. Si anaingianga live ndo mchange pesa. Nimuone ni ako hard working. Na wamama lazima apite na wamama hapa. Ni mjinga sana. Wamama wa Saudi ndo huwa watumia do. Anasema acha tu niingie live, wamama wa Saudi wanitumie do.
Okay, kwa hivyo hana biashara.
Hapo naye Kolo, mimi nakwambia ukweli, huyo mtu hakuna biashara ameaifungua. Hata hizo salons anasemanga hakunanga. Sawa sawa. So hata huyo Winnie adanganyi.
Kolo.
Taus Bele. Shemeji Nancy, hujambo? Umemdrop, sijui kuna moderator mwingine iko hapa.
Hello Kolo,
Yes, nitatoa nini?
habari zenu?
Poa sana.
So me I have a question. Juzi hapa tulikuwa tumechanga, do yeye ajui nilimtumia do. Alikuwa na changa sijui ya kutop up afungue saloni yake, akasema ambakisha only dryer. So alikuwa ashachanga, he was requesting I think for 10,000 ndio sasa ifike everything atengeneze nini saloni yake mwenyewe. Personally nikaingia hapo na another account nikamuuliza Baba Wangechi, how much are you remaining with ndio sasa ufungue ile salon?
Good to see you, shemeji.
Akaniambia ah, only 10,000. Since then sijaiona hiyo salon. So I'm shocked, nashangaa hii pesa tulichanga the other time ilienda wapi? Because next time I saw him alikuwa analia sasa hana rent. I've never seen that salon. I've never seen anything that that man is.
Na ulimtumia hiyo 10,000?
I sent the first mchango, so alikuwa ameremain na 10,000. That one I did not send.
Oh, lakini mchango ya kwanza ulituma.
But hajui siku yeah, but hajui mi ni nani na nilimtumia.
Lakini si salon, si mara ya kwanza yeye kuchanga salon.
So ingekuwa vizuri,
Hata mimi nikiingia TikTok nilijuanga Fafa Wangechi na mchango ya salon.
so ni vizuri tu ukichanga, just do something watu waone, so that next time ukiingia people will have trust on you. Hata kama umefungua salon na umeonyesha hauna vitu zingine, unaona, badala kuchangisha, we don't see what that man is doing. Then another thing concerning the
Wewe Fei, Taus, just a second. I'm sorry to meet you, mama. Fei, umesema wewe ndio unauza hizo viatu Fafa Wangechi anauza.
Eh, na huyu baba Wangechi ni mkora na ni malaya sana.
Hizo viatu ni zako?
Eh,
Wewe uko wapi?
sahii niko Dubai.
Na kwani viatu kama ni zako na uko Dubai aje?
Si nimeachia mtu auzange huko Kihunguro.
Oh, uliwachia mtu auze viatu.
Eh, wacha nikutumie evidence sahii hadi messages za huyu baba Wangechi huyu
Okay. Okay, namba iko hapo kwa bio, nitumie tu sasa. Namba iko hapo kwa bio.
za WhatsApp, za WhatsApp.
Haya, ngoja kabla ushuke. Fafa Wangechi, unajua huyu?
Si watu wanatafuta haki, si wanatafuta followers na vitu za ujinga. Hiyo ati ananiita mimi.
Ah, ah, wacha nifungue kamera, wacha nifungue kamera anione,
Kwani unaita malaya na kuwaga na mama yako ama?
Okay, fungua kamera kuone.
nione baba Wangechi.
Ah, mwambie akutumie nini? Mwambie akutumie hizo viatu unasema
Ah, wacha afungue kamera umuone.
simujui.
Nimefungua, unaniona?
Hata huyo Sheikh simujui. Wenye walikuwa hao wanakuja wote hawa wote wanataka tu tension.
Nani? Mi sitaki followers, mi sitaki followers na Collins.
Huyu simujui, hakuna viatu wako nazo.
Wacha niweke namba yangu hapa atume evidence sasa.
Kolo sikiza,
Sawa, nitumie namba.
I wish yule demu alitumaga pesa ya viatu akuje hapa. Ni mtu alitumaga pesa kulikuwa in the morning na tukaendea viatu.
We baba Wangechi nyamaza.
Huyu
Siku ingine si umenichata ati unataka pesa, sijui anti yako amefanyiwa nini Nyeri.
Tuonyeni.
Ati nini?
Ati nini? Wacha kupanua mdomo, wacha nitume hiyo namba yako hapa.
Si utume. Si utume haraka haraka.
Wewe mama Wangechi, achana na huyu mkora huyu huyu.
Message hiyo.
Ah, huyu hata simujui.
Mnapenda
Mimi siko na
Wacha
title wala.
yeye.
nitume nani Collins. Sawa.
Nilimwacha kitambo, mimi siko na yeye.
Sawa, wacha nitume Collins. Good.
Mimi siko na yeye bana.
Mkuje na evidence. Hebu mkuje na evidence,
Ni move on.
Wacha nitume.
muache kupayuka, wacheni kupayuka.
Nitume uni up.
So this is the message nilikuwa nataka mniangalilie. Okay? WhatsApp GB, wale wa GB, I don't know is GB or what. Kabla leta screenshot nyingine hapa. This message, is it true or edited? Okay? WhatsApp GB. Wale wanatumia WhatsApp GB. Kwanza haraka haraka, wale wanatumia WhatsApp GB. Number 2, nani Daddy Princess, kuna mama amekuwa akikulipia token. Ametuma token zote na 1000 amekuwa akikutumia ya token. Na unamuita sweet ati sweet. Guys, I'm sorry lakini kuna vitu nikiweka hapa msiseme mimi ni mdaku. Sawa? Nikiweka message zingine hapa. Mimi sitaki kuandika mwanaume zangu guys. Naonanga aibu haki. Naonanga aibu. Naonanga aibu nikifanya vitu kama hizi takataka. Naonanga aibu haki, I swear. Naonanga aibu nikifanya vitu kama hizi. Juu sasa yenyewe we all simp kwa inbox ya madem. Sasa nikianika huyu jamaa si itakuwa ni ufala. Si itakuwa ni ufala nafanya hapa. Nikileta hizi screenshot hapa. Anamuita sui, iko hapa, iko hapa. Plus 971 plus 1645 plus 7 sijui 8, kuna pluses wengi sana. Okay, na ule dem ametoka hapa.
Ukiita mtu sweetie, ukiita mtu sweetie.
Ule dem ametoka hapa, ametuma message, ametuma screenshots mkichat na yeye mpaka akasema ulikuwa okay, ulikatia kazini yake ukamkatia. Okay?
Ai.
Akakuja kujua unakatia kazini yake, ametumia hizo screenshot. Ule msichana ametoka hapa, ule masavu imenona.
Aha. Aha.
Halo, message screenshot zake ziko hapa na kuwekea sasa. Hello.
Haya. Na viatu?
I call it
I'm fine.
Na viatu?
African Beauty on the live on TikTok. That guy is a liar. I supported him in 2023 and 2024. There are times that he even come and tell me his child doesn't have medication. That time I was out of the country. I was living in Germany at the time. I would send him money, literally like the child isn't well, or I have issues with rent. I even contributed, I think the last time last year when he was in the village as the guy who cuts mboga, I sent him 40,000.
Do you have the do you have the 40,000 message?
Just that I changed but if you ask him, I changed phone. No, I don't, because it was last year. Middle, I think it was about March last year. If you ask him, whenever he opens a new account, he has to block the African Beauty for that specific reason. Come and tell me anyone who says this on the live, filter the words mother, the mother to Wangechi, filter mama. What else would you tell me? Anyone who says
To be his moderator.
Yes, in 2023 and 2024, I was his moderator. I was there for him.
So he used to tell me to tell you what to filter.
Yeah, he would say filter this, filter that, because I don't follow the lives actively until the time when he used to say the baby mama was a Kalenjin, but we never got to see her. The one time that Tracy opened a live and I joined, and I was asking her, we are told you don't want to co-parent, you don't want to see your child. How about you work it out on the side? I remember that is the time I was blocked. And then I remember that the next day he was traveling to, I think, somewhere in his village or to meet some lady. And that live is when I was blocked and removed as moderator. But he knows he's a con, he's a liar. I personally, willingly, because he has a child and I'm a single mother, I spent over 100,000 on that guy. He's a liar, a freaking liar. Tell him to come clean and say the truth. He's a liar and he's a con and he knows it.
So even this account right now, he has blocked you from the account.
His current account, I'm blocked.
Okay, so wow.
Every time he opens a new account, I am automatically blocked. Tell him to come clean and say the truth. Just that I switched phones and he blocked me last year, I think around May, so I stopped even bothering. Until the other day when I saw him on your live and Mwiti's live, and I was like, okay, let me find out what's going on.
Because before he would be like, oh, I'm stuck on rent. I'd be like, okay, fine, let me help because of the baby. Oh, the baby needs this medication. I remember at the point he said the baby needed an inhaler that was not available. Ask him. I literally sent him an inhaler via DHL.
You sent him an inhaler.
Yes, for the baby. The time the baby was admitted at, I think it's Kenyatta University Hospital or something. Ask him to come clean and say it.
Daddy Princess, are these allegations, allow me to treat them as allegations. Are these allegations true or false? Daddy Princess, unmute. Mbele Mwenyezi Mungu tu sema kama hizo vitu za mama, kureceive inhaler ni ukweli ama ni uongo.
Mwambie akutumie evidence. Mwambie akutumie evidence. Mwambie akutumie evidence kindly.
Ah, tunakuuliza tu, as in you are a man, manze, speak like a man. Ni ulitumiwa inhaler.
Ask him how many times. Ask him how many times he called me on Saturday morning and tell me they want to go and eat pizza, and if he doesn't have money, if I can just send money for their pizzas.
Ni hela za nini tena?
Ask him how many times he did that. And I did that because I was like, this child should not suffer. She's very pretty. She needs to have a good life. Ask him how many times.
So amesema mtoto akiwa Kenyatta referral, that is the KU referral.
Muulize lini?
Kuna time, nyamaza kidogo Fafa Wangechi.
Muulize lini? Aha.
Kuna time alituma inhaler. Wacha sasa pesa. Pesa utakataa.
The hospital first was the first hospital he went to, I think was called Plainview or something. Then there was they have whatever the baby required, so they referred him, I think, to Kenyatta and Kenyatta Hospital, with that one I know. Then there was Kenyatta University referral. Then he came later on and said he couldn't get the inhalers that had been prescribed for. I sent him inhalers via DHL. Ask him.
So, okay, Fafa Wangechi, did you receive an inhaler? Leave alone money. Pesa utakataa kila mtaka. Utaanza kusema unataka followers. This one has called straight away from where she is. Okay? Because hata namba amenipigia nayo si namba ya Kenya. So usiseme ati yo she is calling for viewers. Hayuko kwa live. Alikutumia inhaler. Ulipata ama hukupata?
We, mimi sijui anaongelea nini kuseta sijui ni nani. Follow.
Okay, Daddy Princess, let me ask you a very stupid question. So all these women complaining, how can more than 10 women complain about you at a go? Why are you dropping? Una drop unaenda wapi? And this is why I started this live nikiwaambia TikTok, it is high time to katai Baba Wangechi at all cost. Maisha ya mtoto ikikataa mtoto kuna mama yake. I swear. We are going to start that campaign. Hautapenda. Hautapenda. Kama unataka kulea mtoto, peleka mtoto kwa mama yake. Mama yake amekubali atalea mtoto. Full stop.
Collins, ask him. As he continue, ask him. Ask him the last time he told me he was stuck in terms of his salon. Ask him how much he asked me to help him contribute so that we can start a salon together. And I was like, I don't have people on the ground who are going to watch over the salon. Tell me how much you need for help. And he told me how much, and I told him, give me like a month, then I will send you that money. I sent him about, how much was it? I think I sent him about, was it 8,000 euros?
3,000 euros.
8,000 euros, 8,000 euros.
8,000 euros.
Because he told me he's relocating from the village, he's going to Nairobi, back to Nairobi. He's never lived in Nairobi. He needs to settle out a house. He needs to get the rent for the place, the salon premises. And I was like, okay, I hope this sets you up because I would want to do business with you, but I don't trust you that much. I don't believe you that much because I don't have someone who's going to watch over the business for you. This guy is a con. He's a liar. I can't lie to you that he ever sent me like messages where he was flirtatious or whatever. He never tried those games with me because for me it was
Wow. Okay, hold on, hold on. Kindly hold on. Guys, you see this, the way this woman is explaining. Amesema Fafa Wangechi never flirted with her on matters love or anything. Yaani hataki kuharibu jina ya mtu. Anasema tu kweli, yeye alikuwa ameingia hapo kusaidia kama, yani, as a person of concern, kama as a mother. So anasema she never got there as a Fafa Wangechi, maybe mnafikiria alikuwa anamkatia, hakuwa anakatiwa. Sawa sawa. So alikuwa anasaidia tu out of goodwill. Continue.
He was never that kind of person. To me, he'd reach out and be like, oh, this is my baby's unwell, or I have this going, or people on TikTok are attacking me, I need help with this, or I owe someone this amount of money, can you help me to pay? And I did. So later on, I'm looking at it. I remember I sent money when I sent him the $8,000, 8,000 euros that time. Then apparently during that period is when I happened to enter. He had said so many times his mother, the baby's mother is on TikTok. So I happened to have entered Raise's live, and I commented and I asked her, What happened? You guys can just sort this out. Can you take care of the baby? And I remember he texted on that live and told me, please stop commenting. And I asked him why. It's good to meet her. Good to know her.
Oh, the baby mothers, okay. Huyu Rezi alikuwa live kwa hiyo, alikuwa live na account yake, ukaenda ukacomment. Daddy Princess akakuinbox akakwambia wache kucomment kwa hiyo live.
He didn't even inbox me. He responded on the live, on the comment section, and told me comment.
He responded on the comment section of the same particular live.
The same particular I opened. And after that, I remember I went back to his live and I was blocked. I was removed as moderator 2 days later. Because the next, I think after that live, he was traveling, I think, to somewhere. I remember he was sitting in our what is it called? Public transport vehicle, and he was sitting at the front with the daughter.
Comment section, hebu niwaulize, what is €800,000 in Kenyan money? Ndio mjue watu wanapenda uongo.
Amesema €8,000.
Yeah, €80,000 ni pesa ngapi kwa Kenya? Ndio ujue watu ni waongo.
Not 80,000, 8,000.
8,000 euros.
Can you stop lying?
Sasa mwambie akuje na evidence jamani.
I don't got that. I do not
1.2.
Hebu nyamaza kidogo Fafa Wangechi.
Just stop being a liar. Can you stop fleecing people of money? I hope that money, I hope you're doing something. I hope you have a project or something. Stop fleecing more people of money. Come on, just come clean, bruh. If you need help with something, just say this is what I need help with. You can't keep doing the same thing, making your child sick, making your family sick.
You know the
Respect yourself. 1 million surely. Ah, that's a big lie. Anyway, enjoy yourself mama. Kuja hapa upate viewers.
Okay.
Kuja upate viewers.
Ah, si viewers nani Fafa Wangechi, umejua we pia we will reject you by force because there's no way
Haya,
Hiyo ni uongo.
more than 10 women.
mnaweza dhani huyo mama anadanganya na ni ukweli.
Eh, ni ukweli kwani
Mwiti, Mwiti,
Haya,
wewe umesikia hata venye mama anaongea?
Mwiti, Mwiti.
mnadhani huyo mama anadanganya? Ni ukweli.
Ah, sikiza Mwiti.
Nilikwambia huyo hata 500,000 alikuwa ananini.
Mwiti. 1 million. Ah ah, €8,000. Unajua ni pesa ngapi ya Kenya wewe?
No, listen to the way this lady is explaining herself. Amesema vizuri, you are not there to flirt with her, but you are asking for money after every now and then. She used to take you and your daughter for pizza out on Saturday.
How? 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 Eh, mwambie kupea evidence.
Mpaka yani he's even giving explanations mpaka siku mlikuwa kwa gari and everything.
Ah, hapana. Mwambie kupea evidence. Ah ah, mwambie.
Umejua Baba Wangechi, hautatupanga. We will start rejecting you.
No, nilikwambia Chekolo, huyo hata 100,000 atachana na hiyo pia ni kidogo. Ya wasichana wa Gulf imefika milioni 3. Kwanza ninakudanganya, zile kesi zenye zilikuwa kwa DCI zimefika elfu zimefika nini, zimefika milioni 3 za wasichana wa Gulf.
Guy,
You thought that I was lying?
guy,
Nikikuja hapa nikwambie. Anakuja anachukua msichana wa Gulf, anaenda na mdanganya, wanakula 300,000, anamwachanisha.
guy,
Haya ndio hizo zimeanza kukuja, si ndio hizo zimeanza kukuja.
Mwizi mkubwa.
You guys figure that guy
Fafa Wangechi kuja hapa. Wewe Fafa Wangechi, mwambie huyu nani, nina moto kidogo nani, subiri kidogo.
this is what I need.
Fafa Wangechi, umeibia wanawake wengi sana hapa, na uzuri huwa ukubali makosa yako. Kwa nini? Kichwa kaa panzi. Kuja hapa, come clean. Hiyo ni pesa nyingi ambayo ingekusaidia katika maisha yako.
guy.
Badala hamna chagai, badala ushukuru, huku hapo unapiga mikelele,
Babarao, babarao.
Kanyaga twende nalo.
hakuna cha baba lao. Nimechoka,
Tutaenda kwa utaratibu.
Shut up, shut up,
unatuaibisha bwana,
Utaratibu. Papa
shut up,
Kuanzia 2020 pesa
Wangechi tulia.
shut up,
wapeleka wapi?
Papa Wangechi tulia.
shut up.
Eh, jameni.
Kolo.
unatuaibisha kama wanaume hapa bwana. Kila siku sikeji ni wewe unawaibia wanawake.
Baba lao naomba mic kidogo tu, naomba mic kidogo tu.
Ni sawa, nilitumiwa. Aha, alafu sasa nilitumiwa 1 million.
Naomba mic kidogo tu.
Aha. Mbona mko na uongo? Mbona mnapenda
Kolo,
Huyu
mnanifinyia
Kolo.
mwanamke subiri kwanza, huyu mwanamke hawezi kutoka alipotoka aje tu from nowhere aanze kuongea hizi mambo, na si wa kwanza, si wa pili, si wa tatu, na hujawahi kukubali kosa katika maisha yako wewe.
maisha yangu? Beri, Beri hebu ongea, Beri hebu ongea. Baba Rao achana naye.
Wangechi, ndio tujuane na wewe, ndio nikuje nikujue.
Unacheza kamari hivi. Ah.
The first time ever we interacted ilikuwa juu ya Kiki. You remember Kiki the Boss Queen? Na ndio huu Rezi huyu.
Yeah.
Tukaja tukamjua sasa yeye ndio Mama Wangechi. Papa Wangechi, pesa ngapi ulikuwa umekula za wanawake wa Gulf wenye waliletwa? Kesi ngapi tulikuwa nazo kwa koti yetu na uka zako na mademu wa Gulf?
Beri, mimi hapa
Ilikuwa pesa ngapi? Do you remember?
Sinawaambia. Unasikia?
pesa ya nini?
Do you remember?
Pesa ya nini?
How much was it? How many women?
Okay, pesa ya nini?
How many ladies came crying because of pesa zao zenye mwaibia?
No, answer, answer. Ah, mkimaliza wewe, mkimaliza mufunge live mulale.
Then you go back to insult them.
Wewe uko na laana, funga life yako pia wewe.
It was a lot of money. A lot of ladies came out.
Wewe enda kwa Pastor Ezekiel, utakuwa na maisha mzuri juu ya wanawake juu umedanganya
Papa Wangechi, we will reject you. Umejua
Huyu mtu
pesa.
Mwiti,
haisaidika huyu.
Usikuja kutuletea mang'aa.
You cannot keep stealing from people.
Kuna kitu Fafa Wangechi ajui.
You cannot keep stealing from
Enda madhabahu uombewe, uko na laana, uko na
We can mobilize people to
na akishaiba anaongea vibaya, anawatusi vibaya,
laana, maisha yako itaendelea kuwa mbaya hivyo kwa sababu ya wale wanawake
Mko na
Na kitu
wenye
alafu
kidogo tu, oh, wanatafuta
ujinga sana. Mko na
anawatusi vibaya.
followers. Unafikiri kile mwanamke ambaye yuko hapa anatafuta followers na wewe eti wanatafuta followers as who?
ujinga sana, mko na ujinga sana. Tafuteni followers. Mkipata followers mshuke.
Parapanda wewe, tumechoka na wewe na watuaibisha kama wanaume.
Huwezi peana mtoto kwa mama yake juu unajua ni mboka yako.
Werezi, Rezi, uchukue mtoto wako.
Urururu, pea mama mtoto.
Huyo mtoto wako ndiye amekuwa kiteka uchumi.
Hey, apatie Fafa Wangechi, listen, nimekuambia vizuri.
Na agree. Kwanza kichwa yake unajua alinishikisha Boscan. Kichwa ni kama ya panzi. Ukiona mwili ni kama nini, kama panga.
Wewe mwenyewe unaona.
Twende nalo.
Ala.
No, but Mwiti, this is wrong. That lady amekuja akasema vizuri sana and she has said ame give out one by one, step by step explanation.
1 million. 1 million, 1 million.
Lakini umejua Fafa Wangechi huyu mtoto hajoki.
1 million, hiyo 1 million.
Kolo, we had ladies wali come out.
Kwani ni ngapi? 1 million.
We had ladies, unajua anakula kidogo kidogo, ukipiga hesabu ni pesa mingi.
Ni ala. Kwani hiyo peke yake umepata? Ile 500,000 ya ule msichana ulikula pesa yake ya DJ ya wifi ukiwa na saloon hapa Thika. Kwani ilikuwa 500,000. Na hiyo ni 1 million. Na I believe her without 1 million.
Huyu jamaa anakula kidogo kidogo, lakini mingi unapata by the time amalizana na mtu amekula, alafu anaanza kumtusi. A lot of ladies are crying out here. Mara ametuma 10,000, 20,000, 10, 20, 50, pesa mingi, kuja upige hesabu.
Na sio hiyo tu, anaiba mpaka maua kwenye makaburi ya watu. Si tutaleta evidence hapa. Umetuchota akili. Anacheka, umevaa yele yelo kama basi za Museveni.
Jamaa bwana, this is wrong. This is wrong. Wangechi hapana.
Unakaa Embassava na hiyo yellow yellow umevaa.
Wewe tafuta maisha.
Unakuja kucheka. What is funny? Mtoto utarudisha.
Mko na ujinga.
Otherwise hatunini hatuingii tena nini box yako. Mtoto utarudishia mama. That is the only way you'll survive.
Mtoto naye ataenda.
No, we are going to reject him until arudishe mtoto kwa mama yake.
Utamchukua akifikisha 18 years. Mtoto atachukuliwa akiwa 18. We Rezi, Rezi ndio nabembeleza huyu jamaa. Ama wewe ni mwoga.
Ati unakaa school bus.
Ama wewe ni mwoga.
Nguo kuna hizo yellow umevaa.
Museveni huko Uganda.
Engineer sio tunampembeleza, si tuko na agreement.
Rudi huko kwa hii agreement useme huyu jamaa amekataa na hii agreement hapo.
Nishaenda, nilikuwa nangoja appointment. Ndio aliitwa akakataa, hakuenda.
Huyu sana kitu, huyu sana kitu
Initially the challenge
Peter, hebu kuja.
atashikwa kabla kuja kuchanga huko
ilikuwa ni
Peter,
umeshaenda
because Rezi alikuwa
hebu kuja
na mtoto.
nje.
unisaidie hapa. Peter ndiye tu anaweza nisaidia hapa.
Rezi alikuwa out of the country.
Peter, hebu kuja unisaidie kwa sababu hawa nimeshindwa na.
Atakusaidia kitu gani? Kwani anakusaidia, yeye ndo anakusaidia kuibia wa mama?
Na kama unangoja baba Wangechi akubali makosa hawezi, hata mfanye nini, hata ukuje na evidence hawezi kubali.
Because that lady has explained to me mpaka nikasikia uchungu akisema
And that lady, she is very matured. Umesikia venye anaongea, anaongea ni mtu mzima.
Kolo.
She is very matured.
Kama ni mtu mzima angekuja hapa. Sasa angekuja kukupigia simu, angekuja hapa. Aache kama ni mtu mzima na akuja na evidence.
ungekuja hapa si ungesema anataka followers. Si mtu amekuja hapa umesema anataka followers.
Ni followers alikuwa anataka, kwani kuna kitu kingine? Oh, mi Kolo, one minute.
Hata mimi ninaambiwangwa na kujanga followers.
Fafa Wangechi, wacha nikwambie Fafa Wangechi.
Kolo.
Eti
Kolo, wacha nikuulize.
Wacha nikwambie.
followers nalipa.
Kolo, wacha nikuulize Kolo swali.
Let me tell you, Fafa Wangechi, you are not wise.
Kolo, one minute.
Nyamaza, nyamaza nikwambie, you are not wise, bro. Let me tell you why you are not wise.
Mbona mtaki kuambiwa?
These are more than 5,000 people on this platform. This is not the time to diarrhea on yourself like this. You are not wise. And you will come to regret. These people will reject you more than any other person on this platform.
But I have those people
Until upeleke
Na ujue
they love.
mtoto kwa mama yake.
tuwezi mreject Kolo. Wewe ametubia mara kama tunachanga bado. Utu reject huyu. Hey, nakwambia analetaka Wangechi hapo tunamhurumia tunachanga tena. Kwani mimi mpaka mwenyewe alinishikisha na nikamchangia. Mimi mwenyewe alinishikisha akaniweka cell na bado nikimwona akiteseka namtumianga do.
Imagine.
Tumuulize. Tumuulize. Huyu tuwezi mreject. Tumeshindwa kumreject kabisa bwana. Hey.
Usikia Mwiti, mbali na hayo, alimwibia mpaka Kiki the Queen, akataka kumwibia mpaka Nyege usiku wa manane. Huyu akakamatwa Mombasa, akaletwa mpaka Kisumu, akaanza kusingizia anataka kutolewa kucha za miguu, etapelekwe Zimbabwe, anataka kutolewa kafara. Huu ni mwizi wa kimataifa. Na watu wakija hapa guys, wanaume tunaweza kuwa tunasemaga uongo mara nyingi, wanawake si waongo, si waongo. Hiyo pesa umepeleka wapi?
Yeah.
Hiyo pesa umepeleka wapi?
Shalbi?
Bosskhan hiyo tulikuwa nayo kwetu.
Hey.
Yes, Shalbi. Shalbi, why are you here?
Hiyo kesi tulikuwa nayo kwetu. Huyu jamaa kwanza hiyo ya Kiki ameiba vizuri, ndio aende achotwe Mombasa apelekwe mpaka Kisii. Aliiba. Huyu jamaa, hii ni jambazi sugu hii.
Guy.
Hii ni jambazi sugu. And I don't know why watu wanamuenable.
We,
Wacheni kuenable huyu jamaa kwa hii mambo ya kuitapeli watu.
Na akubali, yani mtu amenitumia mpaka evidence WhatsApp, nikampea warning ya kwanza, nikamwambia bro, wewe ni rafiki yangu, siwezi kuanika hapa. Conversation nimesikia nikiongea. Nimemwambia siwezi muanika hapa because that is his number. I had to confirm the same number, nikaona ni yeye. Mpaka nikamwambia bro, siwezi kuanika hapa na bado wakubali.
lakini
Lakini linaanza kusema, oh, Kioi panda hapa juu unitetee. Unasahau kwamba we na Kioi mlienda huko, mwisho wa siku ukataka kumsababisha Kioi na anaingia kwenye shida. Mlipoenda Kisii huko, si ulikuwa unadaiwa 500K wewe?
Si aliingiza Kioi kwa shida, aliingiza Pita kwa shida. Shida hata Pita kuwa part of. Si unakumbuka? Si aliingiza Pita kwa shida.
Nakumbuka kila kitu.
Pita kuwa part of hiyo shida.
Lakini na wewe mama uko hapa, si upambanie uchukue mtoto wako, bado ni mdogo. Si uchukue mtoto wako.
Yes.
Pia huyu mama ako na wazimu zake. Akitaka mtoto anaweza pata mtoto. Ni wazimu zake pia huyu ako naye.
Mwiti mahali kulikuwa na shida by then
Ama wanapendana hao watu.
Mwiti, wacha nikuambie, baba
the lady alikuwa out of the country.
Bado
Ama
Wangeshi venye alichukua
mnaonjana
wanapendana na watu waambi.
mtoto, hebu sikia Mwiti.
na kagauni kako ka blue.
Baba Wangeshi venye alichukua mtoto, alienda akaandikisha barua zake ambayo inasema ati nilitupa mtoto na nikaenda nikaolewa. Sawa sawa.
Is the time that tulikuwa Saudi Arabia. I remember that case.
hiyo haina shida. Hiyo itasemekana ni uongo.
Before niende hata nilikuwa Kenya, before niende.
Hata wewe pia sikiza Rezi, hata wewe pia unaweza enda useme sababu ulitoka ni huyu jamaa alikuwa violent na ukaona badala ya kuwa wewe na mtoto ukaondokea kidogo.
Kwani sijasema engineer, nilisema hizo zote na nilienda kotini shote nilinyimwa mtoto.
Ehe.
Alienda akasema si mtoto anijui.
Mtoto ni wa mama, wewe nawe weze una kazi ya kwenda studio na kupiga picha nzuri nzuri.
Huyo apiganii mtoto wake, sumrudishe kotini.
Si
Chukua mtoto wako.
Umpiganii venye akwambia ukipigania mtoto utapewa huyo mtoto wako.
nishamrudisha.
Ni venye wewe umpiganii venye inatakikana.
Nishamrudisha akatumiwa barua.
Unakuja kusema sema ati oh ananinyima
Sikia,
Kwanza sahi peleka evidence, sahi peleka, sahi uko na
ananinyima. Ni kichwa ngumu.
sikia Mwiti, nilishampeleka akaitwa akuenda, so ataitwa tena mara ya pili.
evidence,
Sawa sawa.
sahi uko na evidence, sahi kwanza uko na evidence.
Au mnaonjana, unampatia kidogo kidogo, au kwa sababu utamu.
Nampatia nini? Nini naweza mpatia mimi?
Kama unampa utamu, basi ndio maana umeshindwa kuchukua mtoto. Una kazi ya kwenda studio na kupiga picha nzuri nzuri.
Wewe
Chukua mtoto, mtoto wako anatumika vibaya.
Wewe Poskan, wacha ninyamaze juu wewe hujui ile vita amenipea kwanza, hata ile story ya Kiki hamkuniona mpaka na Kiki wakaniita.
Funguka yote, funguka tusikie. Ilikuwaje? Chukua mtoto.
Huyu pia hataki mtoto huyu.
Huyu hataki mtoto wake huyu.
Huyu hataki mtoto wake. Mimi ningekuanga mama mtoto, okay, ningekuwa guys, na najua penye mtoto wako. Sasa ningeenda nimuibe na mimi ni mamake. Mimi ningeenda kumuiba.
Yes.
Kwa shule akitoka na muiba naenda na yeye. Lakini usifanye hivyo, ni kidnapping wewe. We usikidnap mtoto wewe. Ushike useme ni muibe.
Nilishauliza hizo zote, nilishauliza lawyer wangu akaniambia
Usiseme ni muiti alikwambia ukichukue mtoto wewe. We.
nisiipe mtoto.
Mimi nitakuwa Tanzania ukishikwa we.
Utanitetea nikishikwa?
Nimependa kuwa Tanzania mimi. Hebu usiende kushika mtoto wenyewe.
Hmm?
Colin.
Shelby sema. Yes.
No, mimi nasema aje wenye wanajua baba Wangeshi ndo wanaweza. Mi namjua vizuri. Mtoto anapendanga baba Wangeshi hata mwenyewe, hata ukiuliza mtoto mwenyewe anasemanga hapendi mamake, anapenda
Wewe ni hawara yake.
Ah, si umejua ni baba amefanya, umejua baba ndio anamcoach vibaya, ni coaching, inaitwa coaching, okay?
babake.
Yeah, there's a way the father has raised the child not to like the mother.
Eh. Wewe huoni kama wewe Kolo, huoni kama huu ni hawara yake?
It is
Huyu ni mtu ambaye baba Wangechi wana enjoy pamoja. Huyu anakuja kuharibu biashara ya mtoto wa watu kwenda kwa mama yake. Shusha nani yako hapa.
Huyo si ni side chick wa Papa Wangechi.
Eh.
Huyo ni side chick wa Papa Wangechi umepandisha. Shukisha.
Huyo ni kama anashukwa bure, huyo anashukwa bure.
Hao ndo vinyongi wananyonga nao. Huyo ni kinyongi wananyonga na yeye.
Hata hivyo wanawake mnapenda kuzani kweli. Wewe mama Wangechi, hivyo haukuangalia huyu jamaa huyu, haukumkagua vizuri mpaka unampea utamu mpaka hivi, aona anavyokuangaisha.
Poskan, utabidi unisamee tu. Hata mimi na regret, najionanga saa ingine nasema niliokota hii kitu wapi? Hata mimi najiuliza. Hmm?
Alikuwa anakusuka bure ukaingia
Na umejua mtu ajuangi baba lao mtu ajuangi wakati unapofanya mapenzi na mtu, umejua kuna yale colors, kuna rangi watu huficha sana. So baadaye ukishamaliza na yeye mkishapata mtoto anakuja kugeuka na azazi.
Kasarani.
Mwiti, Mwiti, wacha nikwambie. We all make mistakes in this world, but this one mistake I am not buying it. Eh? Kokolo Baba Wangechi kuna mwanamke, I will not call her mwanamke, I'll call her woman, mwenye amekuwa akisupport for Wangechi na alikuwa ananipigia simu akiniambia usimchambe, msaidieni, usimchambe, msibai. Leo amemwambia hana akili juu anamwambia basi peana mtoto part time ukue ujiweze kujijenga. Anamwambia hana akili. Sasa alipoona namba ni ya Germany anaanza kumuita sweetheart. That woman has sent you messages, eh? Kolo. Umetumaniwa messages na huyo lady from Germany.
Yeah.
Amekuwa akisupport for Wangechi for long. Sasa leo juu alitumia account nyingine akamwambia peana mtoto, anamwambia hana akili, then anaenda kumuita sweetheart inbox. Fafa Wangechi, keep me out of this. Mama Wangechi, go, you guys sort out your issues.
Eh?
Tumechoka na nyinyi from 2021 to 2025. From 2021 to 2025, we are 5 years now.
Mnatoa wapi wa mama?
We are where tumechoka.
Mnatoa wapi wa baba jameni? Hey.
Sahii wacheni tung'ang'ane na hii ya CD na King Master. Tuacheni. Tupatieni amani tafadhali, tumechoka walai. Alafu Wangechi, you need a lot of prayers at least, hata kama hazifanyi, enda to prayers. There is no way every single month unakuwa unahama, unakuwa na scandals, ulienda ukachukua another landlady uka different one kuliko mwenye tulikuwa tumeongea naye live, ukapatia mtu aongee naye.
Man.
Niko na hiyo recording yako ukiongea na yeye na huyo mama mwenye alikuwa anakusaidia wa UK iko bado, ukaanza kutaka mpaka uka exaggerate rent yako ni 40,000. By the way, for Wangechi you can live. Nimekwambia mimi naishi nyumba ya 5000. Kuja uishi karibu na mimi, utaona ukiaikosa rent. Juu unacheza vieta sana.
Imagine that is first mistake, Peter. Exactly my problem inakwanga na Fafa Wangechi. Fafa Wangechi hata kuambia rent ni 15,000 na imagine he can stay, anaweza enda kuishi place ya 5K. Kama Peter Kioi anakuambia yeye mwenyewe anaishi kwa rent ya 5K na anaishi na bibi yake na wanaishi vizuri. Fafa Wangechi anaenda kwa nyumba ya 15K kufanya nini? Unajua that is the first downfall of Fafa Wangechi. Hiyo ndio kitu ya kwanza.
Fafa Wangechi Mwiti, wacha tuongee ukweli.
Una try ku live extravagantly.
Mwiti, tuambiane ukweli. Fafa Wangechi anashindana na pressure za TikTok. Akiona mtu amepost kwake kuna kaiwi fancy life or whatever, they don't know how, which means they get money. Yeye anataka kuishi hiyo life na itaishi tu siku mbili, because akishaishi hiyo siku mbili anaanza kuuza vitu nusu nusu. Imagine alikuwa amekuja kupiga kelele online akilalamika kwamba ati nyumba inafungwa, kumbe ni yeye alikuwa anatoroka, ni nguo mbili zilibaki tu. That is so wrong. Live within your means. This TikTok can really kill your emotions and can kill you, can even create withdrawal symptoms. Ni kama drug kwako because you live like watu wengine ukiona wanaendesha gari unataka kuendesha gari, watu wengine unaona
Yeah. Yeah, akiona wa magambo mtu ako na bakala mabwana zake huko, unataka kununua washing machine ung'ang'ane na yeye. Wewe Fafa Wangechi, think twice.
I swear that's wrong, man. Live within your means. Sisi wote hapa tumekuja Nairobi kutafuta we better our homes na tuishi maisha bora. Sio tuja kuja Mama Wangechi pia you are not even correct at any given point. Wewe kwanza, the fact that Wangechi alia ile huyu mtu hata kama aliiba na nini, give flowers to him. You do not have to harass him. Ujitie njia mtoto kwa njia rahisi na ya haki. Otherwise tutawaona wote kama nyinyi wote ni jokers and the people that are useless. That is the reality. So Mama Wangechi, usikuja kutaka kumpin kwa wall usahau kwamba leo mtoto akafika hiyo muda amefika. So right now the only thing you can do, square out your issues. Nyinyi ndio the useless things that you bro Wangechi has ever got in this world. Because right now Wangechi hawezi kuwa ana behave kama mtu ako na 20 years na ako na 6 years.
Yes.
Wangechi amekuwa mature.
Yes. Pia mama ana
Hapo umepiga hiyo makofi,
Wangechi
akili. Pia wewe Rezi pia una akili timamu.
Collins. Useless things that the daughter has ever gotten.
Twende nalo.
Useless things that the daughter, useless things.
Pia huyu mama ana akili timamu.
Both. Thank you.
Twende nalo Peter, kanyaga breki. Twende.
akwambia ukweli, for real, hawezi kuwa unataka kuja tuone Wangechi the bad side of Wangechi, na tunajua kwamba mama anaweza kufa na mtoto wake. Ukipeana fact that ulikuwa unapigwa police station ilikuwa mbali na ungekuwa umerescue mtoto from those months. Peana flowers kwamba aliwahi lea hata kama aliwahi iba. Peana flowers kwamba mtoto wako amefika miaka 50 at the age of 6. Sasa ako mature than you. Wangechi knows even how to do makeup than you. So Wangechi, enda slow in this matter. Chukueni watoto wenu mtutolee online. Tumechoka, hata mimi nimechoka Mwiti. Mwiti always calls me out when I'm wrong, and you sit down and you think about it. I am wrong in this. Let me correct. How do I correct it? This way. Baba Lao can call me out. I can also call out any other person like Mwiti and Berry and everybody. And si kila mtu anakuchukia. Lazima ujiangalie pia.
Na mwache kutupulia out ma sympathy card hapa na ma victim card. Ati sasa ukianza kubonyeza Wangechi, unaweza kutuonyesha ma dimples inakaa kama matako ya nyani imebondeka. Unaweza kutuonyesha ati vile unasikia sura yako imekuwa ngumu because unateseka, unatuwekea nyimbo hili limeniumiza, likuumiza likuue, lakini utolee mashida zako hapa sasa.
Kanyaga
There is Mwiti, trust you me. Any TikToker that opens a live, by the end of the day akosi 3K. 3K times 30 days, that is 90K.
True story. True story.
90K you cannot manage yourself with. Kuna watu wanakupatia handouts bure, kuna wale wanakupatia gift. By the end of the month hauwezi kosa hata ka 100K. Hiyo 100K haiwezi kumanage, unakuja kutulilia hapa kila siku. Kila mwezi unakuwa kama ndarama. Ya kila siku. Every TikToker that opens a live na ako na more than 100 views can get up to 2000 shillings in nini kwa month. That is how much? 60,000 per month. Kuna mtu kwa hii comment section anapata 18,000 Mwiti, anapata 12,000 na utaikuta akibweka bweka akipiga kelele. Hao wenye hawawezi tetea, hao wenye wako comment section na hawana mtu wa kumwongelea nyumba ikifungwa, watai kuja kuongelea nani?
Exactly.
We should not be thinking about Wangechi every other minute. Wakwende huko hata manyoka kama wakaoleo wote. Tumechoka ise.
hapo sasa,
Hiyo ndio inaitwa injection. Hapo ndio injection.
watu waambiwe ukweli.
Twende nalo Berry Black, twende nalo.
Wakati ya kwenda saloni na kutengeneza kucha, kwenda studio kupiga picha, unaweka mikono utafikiri unafunga swala.
Umedunga huyo mtu.
Badala ya kufocus na mtoto wako, umekaa tu hapa mtandaoni. Hii unajua tumeenda barua wapi? Barua which? Uchungu wa mwana ujuae ni mzazi ambaye ni mama. Mama lazima pambanie mtoto wake. Huku hapa tu unang'ang'aa unang'ang'aa, au labda na wewe una udangaji wa chini. Ramadhani, chukua mic Berry Black.
Very good. Sasa kwanza kabisa acha nianze na Rezi. Rezi, nyakati tulikuwa tunapigania haya maneno ulikuwa bado uko Saudi Arabia. Kwa sasa according to duru za kuaminika usharudi Kenya. Ungekuwa unataka mtoto ungekuwa ushamchukua mtoto wako kitambo sana. From where I'm seated, wewe humtaki huyu mtoto. Guzana chini ya maji na huyu mwanaume. Ndio maana lakini kama kuna vile wapata.